Nimeambiwa liko kwenye mamlaka ya Kondoa, lakini nashindwa kupata majibu ni lini Kimoto, ni lini, kwa sababu kuna mapato mengi, lakini majibu tunayoambiwa tu Kimotoro ipo wilaya wapi ya Kondoa. Utekelezaji wa kwake ni lini utaanza kufanyika? Kwa sababu kuna mapato mengi sana pale, lakini mapato yale yanaenda eneo lingine, tulishindwa kuelewa sasa. Na tayari tumeshaliongea jambo la mwezi wa kama wa kwanza, lakini majibu mpaka sasa hayaja. Lakini kwenye kuishi kwangu huwezi kulikuta hili jambo. Sasa nashindwa kuelewa nini kinachotatiza hili jambo lisikamilike, kwa sababu ni la muda. Nimeingia kwenye udiwani jambo hilo hilo mpaka leo tunamaliza udiwani bado hatujapata nini. Nashindwa kuelewa Kimotoro ni Kondoa kweli au ni mpango tu? Kama ni mpango ni maana jambo la kunyoosha. Kwa sababu gani nasema na uchungu sana? Mimi ndiko nakolima kule. Watu mapato yanayokusanywa eneo la Kimotoro wilaya Kondoa hizi wapate hili jambo. Ni mapato makubwa kiasi ambacho wewe na mtu wa kawaida wewe unaweza kupata uchungu sana. Lakini nimeingia kwenye udiwani Kimotoro ipo Kondoa. Mipaka tumefanya jambo linaloshughulikiwa mpaka leo tunamaliza udiwani kushughulikiwa, majibu yake hakuna. Tutafika. Mapato gani mnayodai sasa? Kama tunakosa mapato hapo inakuwa na watu tu wasiojulikana. Sasa nitaka nipate majibu. Ofisi inayohusika itupatie majibu. Kimotoro kama ni Kondoa, ni kitu gani kinachokwamisha ili tupate mapato ya msingi?
Maamuzi tunahitaji kuunda kamati ya waheshimiwa madiwani waweze kuonana na mkuu wa mkoa, ikiwezekana hata waziri mwenye dhamana. Lakini tulipewa majibu yenye matumaini kwamba jambo hili liko kwenye hatua nzuri, wakati wowote tangazo litatolewa na tunaweza kukabidhiwa eneo letu. Ni masikitiko makubwa, tunakwenda kumaliza kipindi chetu cha miaka 5 cha udiwani, bado jambo hili halijapatiwa ufumbuzi, na mapato tulionayo ambayo yanapotelea kule ni mengi, hasa kwenye eneo la kilimo. Ukiangalia zao la ufuta kwa asilimia kubwa liko upande wa lile eneo ambalo lina utata, lakini pia tunalo eneo la uvuvi kwenye bwawa la Kimotoro. Mapato haya yanakusanywa na ndugu zetu wa upande wa Manyara. Mkurugenzi, naomba tusaidie tupate majibu ni wapi hasa tulifikia kwa mara ya mwisho, ili sisi kama baraza na sisi tujue tuko wapi, na kama tunaondoka tunaondokaje, tunaacha nini.
Kuhusu Kimoto, nadhani hilo kweli kama ulivyosema ni changamoto ya muda mrefu sana, changamoto iliyochangia mpaka baraza la mawaziri pia lilikaa. Kulikuwa na kamati ya baraza la mawaziri ilikaa kulishughulikia suala hilo, na kama nilivyosema, mimi nilikuwa mmojawapo kati ya watu ambao tulikwenda mwishoni hapa tukiwa na mkuu wa wilaya kwenda kulifanyia kazi suala hilo. Sasa utekelezaji wake unakwenda taratibu, lakini ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako nitamwomba Mheshimiwa mbunge anisaidie kujibu hili swala kidogo.
Sitarajii kujibu swali hili kwa sababu sikuhusika sana kwenye kushughulikia jambo hili. Jimbo linashughulikiwa zaidi na upande wa ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na kamati yetu ya usalama, na mkurugenzi amesema vema hili jambo lina mkanganyiko wake, lakini Mheshimiwa Jumanne umesema vema kabisa kwamba ni jambo la muda mrefu ambalo limeleta kero ya muda mrefu kwa wananchi wetu, lakini kwetu sisi, na hasa tunapoongelea jambo hili la mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichotamani kukisema, na kwa kuwa mkurugenzi amenipa, serikali ililifanyia kazi jambo hili na likafika mwisho. Tunapoitamka Kimotoro, tunatamka pori la akiba Mkungunero, tunatamka mpaka kati ya Manyara na Dodoma. Ni jambo la kiusalama. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili serikali imelifanyia kazi, ikaonekana limefika mwisho, na mwezi uliopita serikali ilipeleka hati ya mpaka wa pori la akiba Mkungunero bungeni, lakini waheshimiwa wabunge ambao tunaguswa na pori hili, Mheshimiwa Spika, ilimpendeza kuelekeza serikali irudi tena ikafanyie kazi jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitamani niseme hili ili Mheshimiwa Jumanne pamoja na wananchi wetu tuweze kulielewa jambo hili kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeona wananchi hawakushirikishwa kwenye uwekaji wa mipaka ya pori la akiba Mkungunero, lakini mpaka kati ya Manyara na Dodoma.